Maswali haya yamekuwa mengi, yani Bongo Movie, Bongo Movie, Bongo Movie, lakini hakuna mtu anauliza kwa nini hakuna sera. Unajua sera kama haipo, maana kitu hakipo rasmi. Sasa kitu kikiwa hakipo rasmi, maana yake sasa wanaofanya vile vitu wanaonekana kama wanafanya kihuni, ingawaje havijakaa katika sura hiyo. Kwa hiyo ufikaji unakuwa mchache. Product inapokuwa ndogo, lazima hiyo inaonekana kama haipo. Hilo ndio tatizo. Umenifahamu? Lakini hakuna tatizo ya kwamba watu waoni kama zamani. No, no, no. Lakini issue ni kwamba wafanyaji wanafanya kwa gharama na wanategemea kabisa wakimaliza kufanya wapate malipo. Sasa inapokuwa kwamba amefanya kwa gharama, malipo hajayapata kwa wakati, inamfanya yeye afanye vitu vingine. Watu wanavyokuwa wapate zile product ndio wanaweza wakazungumza hicho kitu ambacho wanazungumza kwamba hii imekufa kwa sura hiyo, lakini haina maana ya kwamba imekufa.
Umezungumzia swala la sera. Nyinyi ndio wasanii husika ambao tunategemea mtapambania hizo sera. Upambanaji wenu ukoje? Kwa sababu stories zimekuwa nyingi kuwa hata ushirikiano wenyewe hamna wenyewe kwa wenyewe.
Sijui umeipata wapi ukisema kwamba ushirikiano hamna wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana kuna sehemu umeipata au kuna uwezekano kwamba wewe umeamua tu kusema hivyo, umenifahamu? Lakini mimi sina nafasi pia ya kuweza kuijibia hiyo, lakini kubwa ni kwamba swala la ushirikiano na swala la sera ni vitu tofauti. Umenielewa? Kwa sababu pia waliokuwepo katika mamlaka wanajua wanapoteza mapato katika industry. Kwa hiyo huwezi jua saizi wao wanafikiria nini kabla hawajaambiwa, wao wanajua.
Ukiwa kama icon umezungumzia swala la sera. Sasa unashauri nini ambacho kifanyike? Wewe kama unaijua kabisa Bongo Movie, nini kifanyike kwa ajili ya kuweka hizo sera sawa?
Kikubwa cha kufanyika ni kwamba kwa sababu mfanyabiashara wa kwanza duniani ni serikali, na wao pia wako na platform zao na kila kitu kina utaratibu kwao, kwa mwaka wa fedha na kwa mwezi wa saba na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi naamini wao wanafikiri, kwa sababu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, mara kwa mara tunazungumza. Kwa hiyo naamini hii ipo karibu sana kwenda kuifikia industry ikawa ina sera na ikawa ina baraka kubwa na watu wakafanya kwa mafanikio makubwa.
Kwanza. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha siku hii ya leo, lakini niwashukuru wote ambao umeweza kuitikia wito wetu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Zamaradi Singetema kama ambavyo mmeweza kunifahamu, lakini siku hii ya leo kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha, na sio kwangu mimi kama Zamaradi, ila naweza nikasema ni katika tasnia nzima ya burudani kwa upande wa celebrities wa fani zote, tukianzia kwenye mziki, tukija kwenye watangazaji, tukija kwa upande wa waigizaji na watu wote ambao wanajulikana, wanafanya vitu na wapo kwenye jamii yetu. Kilichonileta hapa siku hii ya leo, niliona kuna mwamko mkubwa siku hizi wa sisi celebrities kujitoa na kufanya vitu tofauti katika upande wa biashara, kwa maana ya kwamba wengi wanajitoa, wengi wanajituma, kuna watu wamefungua vitu tofauti, kuna watu wana brand zao, kuna biashara nyingi, tukianza na kuna kina Mwana FA wanafanya Fine by Falsafa, kuna kina Shilole wana Shishi Food, kuna nani, wapo watu wengi wengi sana, wakina Aunty Ezekiel, wakina Wolper, wakina Jux wana African Boy, tuna wasanii wengi sana, wakina Faiza ambao wanahangaika na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na unaona kabisa kuna mwamko tofauti na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tukitegemea tu sanaa ambayo kiukweli tukiangalia system yetu especially kwa upande wa waigizaji niseme sio kitu ambacho kina uwezo wa kukufikisha mbali sana kutokana na jinsi mfumo ulivyo, kiasi kwamba watu wakaamua kuangalia njia nyingine ambazo wanafanya. Sasa hii ikanifikirisha kidogo, nikaona kwa nini tusifanye jambo. Kuna maonyesho ambayo yanakuwa ni maonyesho makubwa sana na yanajulikana Tanzania tangu sisi tupo wadogo yameanza mpaka sasa hivi tumekuwa tunayaona. Nazungumzia maonyesho ya Sabasaba ambayo huwa yanafanyika kila mwaka na maadhimisho yake huwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka kwa maana ya kilele.
Nikaona hii ni fursa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanatoka sehemu tofauti na kuja kutangaza bidhaa zao. Lakini ukiangalia kwa waigizaji, watangazaji, waimbaji au celebrities wowote, ni wachache sana ambao huwa wanajitoa na kuitumia ile kama platform ya kuweza kutangaza vitu vyao. Mara chache sana kuwaona, na ukiwaona basi wamechukuliwa na brand nyingine na kutangaza vitu vingine. Lakini kwa nini isiwe sisi tunabeba vitu vyetu na kuvitangaza katika ule ukubwa? Nikaamua kuja na hiki kitu ambacho kwanza nikawafuata TanTrade ambao ndio naweza nikasema uongozi wa Sabasaba, na washukuru sana. Nikawaelezea idea yangu, wakaona kama inatija na wakatupa, sio eneo dogo, naweza nikasema ni uwanja mkubwa, na ndio maana tunasema Sabasaba kumekucha kwa mwaka huu, uwanja ambao tuna udesign katika namna kubwa mno, na naweza nikasema kutakuwa kama na kijiji cha celebrity kwa mwaka huu pale Sabasaba, ambapo wasanii tofauti, waigizaji, waimbaji watakuwa na bidhaa zao ambazo watakuwa wanazi showcase pale. Kwa hiyo kutakuwa na banda letu ambalo sio banda, naweza nikasema ni uwanja mkubwa ambao ndani yake ukija utakutana na Shilole, ukija utakutana na Aunty Ezekiel, ukija utakutana na Uwoya, ukija utakutana na Riyama, ukija utakutana na Mpoto, utakutana na Mlela, utakutana na Gabo, utakutana na Peti, utakutana na waigizaji, waimbaji unaowajua wote, kama ambavyo baadhi wanaonekana. Kuna wasemaji wakina Haji Manara, kuna watu wengi, lakini sio kukutana tu, kwa sababu hiyo pia nimeitoa kama chance kwa watu ambao kila siku wanatushabikia, kila siku wanapenda kutuona, lakini hawana nafasi ya kutuona. Ni kwamba pale ndio maana nikasema Meet Your Star ni sehemu ambayo itakuwa imedesainiwa katika hali tofauti, katika ukubwa ambao ukiingia unaona kabisa imefanana na hadhi za watu ambao watakuwa humo ndani, na huendi tu kumwangalia star, ila unaenda kuangalia vitu anavyovifanya yeye, katika maana ya kwamba Shishi Food itahamia Sabasaba katika hilo eneo ambalo limefungwa. Kwa hiyo kutakuwa na Shishi Food hapo ndani. Ukiingia utakutana sijui Aunty Ezekiel anauza mapochi, anauza sijui nini. Ukiingia utakutana Last Minute sijui ya Uwoya. Ukiingia mbele utakutana na vitu tofauti tofauti kutokana na biashara ambazo wanafanya. Lakini siku ya kilele ya tarehe 7, wasanii wote unaowajua wewe watakuwepo katika kuadhimisha, ambao hata kama hawana biashara lakini watakuwepo pale katika kuadhimisha, kuweza kukutana na celebrities wao, kupiga, I mean, watu wao wa kawaida, mafans wao, kupiga picha, kuongea, kufanya vitu vingine. Lakini kutakuwa na jukwaa ambalo linafanyika kama live interviews ambazo zitakuwa zikifanyika na hata nyinyi mna nafasi ya kuja, ambapo ma celebrities watakuwepo na watakuwa wanafanya interview ambazo hata watu wa kawaida wanapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Lakini at the same time tutakuwa na sehemu ya watoto kwa watu ambao wanakuja na watoto, kutakuwa kama na kadisco pembeni kwa watoto, kama disco toto fulani ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kama sehemu ya tofauti ambayo haijawahi kufanyika, lakini zaidi ni kwa ajili ya wasanii kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuwaamsha kuweza kutangaza kazi zao, kwa ajili ya kukutana na wateja wao na kuweka biashara zote za wasanii under one roof. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kimenileta siku hii ya leo, na nilitamani sana wananchi wa kawaida wajue kwamba Sabasaba mwaka huu sio Sabasaba ambayo tumeizoea, sio Sabasaba ambayo ilifanyika miaka yote iliyopita. Hii ni Sabasaba mpya ambayo watakutana na watu wao, watapata nafasi ya kununua bidhaa, watajua nani anafanya nini katika maana ya upande wa biashara. Hivyo nawakaribisha na nachukua nafasi hii sio kuwakaribisha tu watu wa kawaida, lakini hata nyinyi kama waandishi wenzangu, watangazaji wenzangu, watu ambao tuko kwenye tasnia ile, itakuwa ni sehemu ambayo naweza nikasema imechangamka katika namna ambayo haijawahi kutokea, kwa maana ya biashara zote ambazo ziko mjini za wasanii tu zitahamia eneo moja, na ndio maana ya kusema Meet Your Stars. Hawa ni baadhi tu, na kutakuwa na mabanda ya tofauti kwamba kila msanii ni kama booth ambazo zimetengenezwa katika style ya peke yake, sio mabanda mnayoyajua kwamba kuna hii booth ya Irene, kuna hii booth ya sijui ya nani, ya sijui hapa kuna Shishi Food, pale kuna Last Minute, pale kuna Riyama, huku kuna Haji Manara, huku kuna ni wamezunguka, na kuna sehemu ambayo tumeitenga ya Old is Gold, kwa maana ya wazee wetu, watu wetu wale wa zamani ambao Kuna wengine nimewasiliana nao, wengine bado sijawasiliana nao, lakini kuna waigizaji wale wa zamani, waimbaji wa zamani watakuwepo sehemu ambao ni Old is Gold, kwa kuweza kuwathamini na kuwatambua mchango wao na kuonyesha kabisa kwamba bado wapo na wao ndio kama walifungua njia kwa ajili ya wengine. Lakini kutakuwa na sehemu ya new generation kwa maana ya waigizaji wapya au akina Dora wote mnawaona, waimbaji wapya wakina Jolly, wakina Young Lunya, yani ni sehemu ambayo ni new generation ya watu wote ambao wako kwenye tasnia. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana Sabasaba ya mwaka huu katika maana ya maonyesho, lakini sio tu maonyesho, itakuwa na utofauti kwa maana ya celebrities wote tunaowajua kwenye tasnia zote watakuwa wamehamia Sabasaba, sio wao tu, pamoja na biashara zao. Lakini vile vile wakati nimepata hiyo idea niweze kuwashukuru sana TanTrade ambao ni uongozi wa Sabasaba ambao waliona na wakaona kabisa hii kitu ina tija na ni kitu chema kwa kutupa eneo ambalo kikawaida labda ilikuwa ni gharama kubwa mno, ukizingatia pale banda dogo tu gharama yake inajulikana. Lakini vile vile na partners wangu wa kila siku ZSSF ambao niliwaomba nao waweze kutusaidia kwenye kujenga mabanda yetu, na wameweza kutusaidia kwenye swala la kujenga katika namna tunayohitaji sisi ya kuweza kuipimp na kusema kabisa kwamba hiki kitu kina hadhi hii. Kutakuwa na red carpet, kutakuwa na, yani kiufupi ni eneo ambalo limetengwa maalum kabisa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nilitamani ifikie watu wengi, na nafikiri niko hapa kwa ajili hiyo, na kama kuna mtu ana swali kabla sijaendelea au chochote, niko hapa kwa ajili yenu.